Bajaji, usafiri uliozoeleka maeneo mengi ya miji mikubwa hapa nchini. Ujio wake unatajwa kuleta changamoto katika sekta ya usafirishaji kwa magari ya abiria. Jijini Mbeya mambo si shwari tena, na leo hii imeshuhudiwa mgomo wa mabasi ya abiria dhidi ya bajaji.
Yaani bajaji walikuwa wanafanya kazi kwa fujo, alafu pia wamekuja kuingia barabara kuu wakati wenyewe itabidi wapite barabara ya vumbi. Alafu kingine wadogo hawajui sheria watu wa bajaji, wanasababisha ajali za mara kwa mara ambazo zinatokea hapa barabarani.
Lakini cha kushangaza, nashangaa bajaji hawa wanakuja chukua abiria kwa shilingi 1000 1000, mimi nabeba shilingi 400, wanakimbilia kupanda shilingi 1000 kwa sababu wanadai wanawaisha abiria, mimi kosta langu linachelewa kujaa.
Matokeo ya mgomo huu ni madhara kwa makundi mbalimbali ya kijamii kukosa usafiri.
Tumekuja hapa toka saa 12 tunangojea usafiri, magari yamegoma, afu na bajaji zinaishia Yunga anatuambia 1000. Kwa hiyo tunapata shida sana yani kwenda shuleni.
Kwa mfano leo tuko na mtihani wa hisabati tumekosa. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Alafu wabajaji wanatuchaji shilingi 1000 kutoka hapa hadi Iwambi. Kwa hiyo hiyo shilingi 1000 tunapewa shilingi 1000 hapo 400 nauli, 600 ndio inatusaidia katika matumizi madogo madogo ya shuleni.
Maumivu haya si kwa wananchi tu, bali hata wamiliki wenyewe wa mabasi ya abiria. Wanachotaka ni serikali kuingilia kati ili suluhu ya haraka ipatikane.
Kama leo kuna mgomo, mwisho wa siku naambiwa nilipe bima, nilipe mapato, nipe TRA, hela hamna, inalaza 10,000. Haya, tairi imepasuka leo, tairi ni 130,000. Kwa 10,000 10,000 hiyo ni muda gani hadi nipate tairi hilo moja?
Nimewasiliana kwa njia ya simu na afisa mdhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra, Dennis Daudi. Ameeleza kuutambua, lakini akadai kushiriki kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha wilaya ambacho kitatoa hitimisho la mgomo huo. Hapa ni stendi ya Kabwe. Mara nyingi stendi hii imekuwa ikitumika kwa ajili ya kupakia abiria kutoka hapa kuelekea Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya. Lakini pia stendi hii inatumika kutoka hapa Kabwe kuelekea Uyole. Na eneo hili lote mida kama hii huwa linakuwa na daladala. Nashuhudiwa hapa ni bajaji zikiwa zinaendelea na kazi yake ya kupakia abiria. Hata hivyo, bajaji na daladala zimekuwa katika msuguano kwa muda mrefu, na hii yote inatokana tu swala la nauli, nani apakie abiria, nani awaache. Hata hivyo bado kumekuwa na sintofahamu endapo mgomo huu utakuwa siku ngapi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.